Seni watu wangu wa nguvu, karibuni sana. Oh my God, mambo imechemka. Mnaona huyu jamaa kwa hapa juu, huyu jamaa anaitwa Chira BRIAN Chira. Yaani sana sana anajulikana kwa venye huwa anatamka hiyo jina yake, alafu kuna venye anafanyanga mdomo yake hivyo. So anajulikana pale TikTok. Anakuanga TikToker, yani huwa anaachilia video pale TikTok sana sana. And let me tell you guys, huyu jamaa alienda live TikTok. Ai, watu wengi wenye wanajua TikTok, yani TikTok inakuanga imechafuka. Watu wamezoea huko kuongea maneno machafu machafu. So huyu jamaa si alijitokeza akajua na yeye cause watu huwa anaongea maneno machafu, yani venye tu mtu anataka. Akasema sasa ni kuattack Azziad Nasenya.
Azziad.
Sisi kama wasanii tuko na wimbo ya Nasenya.
Nasenya, you have a song for you.
Nasenya is very stupid. Nasenya is not even a woman. Nasenya ni malaya. Mnamwimbia ngoma gani? What song do you have for Nasenya? Azziad anafungua live ni address. Azziad, mimi ni mamako ama am I your brother? Am I even related to you?
Twende pale tuimbie.
Umbwa. Am I even related to you? Ana namjua, hiyo takataka hata naijua.
Let me tell you guys, alitukana Azziad,
Amekuja juzi. Nasenya ni malaya.
alitukana mtoto wa watu maneno machafu machafu,
Because it is what it is.
Yeah, si ni malaya, si it is what it is, si ni malaya, si tuseme tu kweli.
akasema Azziad anajifanyanga OG wa TikTok, yani yeye anajifanyanga yeye ndio mkubwa wa TikTok, na akataja majina makubwa makubwa za watu wenye wanafaa sasa kujifanya ndio OG. Na kutoka hapo akasema ni maraya, akamtukana, akasema huwa like you know, huwa analala na kila mtu. Oh my God, let me tell you guys, alimtukana vibaya. Kama kuna mahali kuna kuanga kumechafuka, yani kama kuna mahali watu huwa huongea vibaya venye tu wanaweza taka, ni TikTok. Huko watu huwa hawaogopi, but let me tell you guys, yani watu wanafikirianga wamejifunga sana, wamejificha sana. Lakini sasa BRIAN Chira kimemlamba, kimemlamba nakwambia ameshikwa juu ya kutukana Azziad. Na Azziad kuna time alisema vizuri, akasema hivi, cause watu wamezoea sana kumtukana, wamezoea sana kumwekelea mambo, wamezoea sana kusenda notes wakisema ati ni yeye, unaona. Akasema ile time atashika mtu amemwekelea kitu na si yeye, lazima atarara ndani. Now let me tell you guys, Chira BRIAN Chira ameshikwa. Oh my God guys, acheni niwaambie, saizi watu wanatafuta fame na kila njia. But let me, heri ufanye tu mambo zingine, but usitukane mtu. Usifanye beef na mtu. Uniambie Azziad kufika hapo, that means Azziad hakulala. Alilala akifikiria vyenye ata huyu BRIAN Chira atamsikisha. Na mimi sijui inawezekana kuaje, yani huyu BRIAN Chira afike kutukana Azziad vyenye alimtukana. It's very very wrong. Yani cause unajua saa hizi watu wana, mtu ndio a trade. Lazima uongee kitu mbaya juu ya mtu. Unaona like vyenye Nyako alikuwa anataka, Nyako pia ni wa pale TikTok, alikuwa anataka Lulu Hassan, unaona alimwataki kwa nini? Cause anataka ajulikane, hiyo fame. Anajua mtu kama Lulu Hassan ni mtu mkubwa. Sasa anakuja na matusi. Matusi yote anamuita sijui go, anamuita nini, umbwa. Na unajua like Lulu Hassan ile time aliongea, Lulu Hassan hakuwa na mambo like mingi, hata alikuwa anaulizia huyo ni nani, hakuwa anajua Nyako ni nani, anaulizia huyo ni nani ha?
Anajaribu kuulizia ni nani, naye Nyako kusikia hivyo, cause anataka tu ajulikane. So akajua mimi nitakuja na maneno na kumuattack kila wakati, kufungua live kumuongelelea, unaona. Lakini cause anajua maybe like ako majuu, hakuna mtu anaweza mfikia, so ataongea venye ataongea. Let me tell you guys, watu wanafikirianga wamejificha sana mahali huko huwezi nini, but nakwambia ukiingia kwa mkono ya serikali hutajua venye utaingia. Njia ni mingi, njia ni mingi za kushika watu. Alafu acheni niwaambie, cause hiyo si kitu yenye iko ndani yako. Wewe unaongea vibaya, unatukana mtu, unamdhalilisha, alafu unatoka hapo unaenda kwa the next one. Cause si kitu yenye iko ndani yako, unaiachilia tu hivyo. Lakini let me tell you guys, hii time ingine unakuwa umeshikwa. You know, it's very very bad kutafuta jina na mtu mwingine na matusi, kumdhalilisha, kuongea mambo mabaya kama hayo. Imagine akisema ati Azziad huwa analala na kila mwanaume, na saa hizo anasema ati ka river between kake sijui ati kameingiwa na wanaume wangapi, na saa hizo hasemi river between, hata anataja majina mabaya mabaya. Sijui hiyo kuma yako. Oh my God, let me tell you guys, si vizuri hata kidogo. It's really really long, it's really really sad. You know, heri ujulikane. Unajua saa hizi Brian Chira saa hizi ni mtu amejulikana, yani saa hizi namuona each and every interview namuona. Instead agrow vizuri, anagrow na mambo baya. Na let me tell you guys, pia kuna kitu ingine, something else with fame. Unaona, ukikuwa sasa na fame hivyo, saa hizi huyo ni mtu saa hizi anatafutwa na bloods zimpatie kazi, cause each and every interview namuona akienda, lakini hakuna blood itakupatia kazi kama unatukanana. Labda ya kuuza condom, hakuna ingine. Labda tu ya kuuza condom inaweza ikakupatia kazi. The moment unatukana watu, the moment unaongea vibaya, hakuna mtu atakutrust kumuzia mashamba ukitukanana. Hakuna mtu atakutrust kukuuzia mashamba akisikia unatukana watu. Hakuna trust, hakuna hata kidogo. Hakuna mtu atakutrustia umuuzie magari ukitukanana, because hakuna mtu atakubrief. Nani atakubrief? No one. So hey guys, acheni niwaambie mambo imechemka, mambo imechemka. Brian Chira amelala ndani, amelala ndani. Na acheni niwaambie, hebu angalieni hii video kidogo. Mnaona venye amestuka pale, ni masimu tu anapiga watu wakuja wamsaidie. Masimu tu. Kwa huyu jamaa hata ni broke, si ati ni mtu hata ako na pesa, ni jina tu ako nayo. Si mtu ati ako na pesa, jina ndio kubwa. Saizi ndio at least anatafuta, ha? Ndio at least ameingia in fame, alafu anaanza kuongea vibaya. Saizi hata pesa ni kukopa, atakopa pesa ya kwenda kumtoa ndani. Ha? But it's good pia yeye alearn lesson na watu wengine kama sisi to learn lesson, because unajua tukiona hivyo next time hatutaongea vibaya, hatutakutukana mtu kwa mtandao. Yeah. And let me tell you guys, hakuna kitu mbaya kama mtandao. Because let me tell you, unaona venye saizi hiyo like hiyo life alitukana Azziad hivyo. Hiyo ni kitu yenye haitawahi sahaulika. Unajua saizi mtu akienda kusearch Azziad inamletea vitu kama hizo. Sasa hata akitukanwa ni nini, huwa malaya na nini, vitu kama hizo zitamletea tu. Saizi mtu akikuja YouTube a search about Azziad atapata zingine mzuri na pia atapata mbaya on the side ingine, akitukanwa venye yeye ni mbaya, unajua hivyo. So it's good pia ku prevent, it's good venye Azziad amefanya ndio watu wengine wa learn. So guys, hey, mambo ndio hiyo. Mushene udaku nimewaletea. Nawapenda sana. Kindly subscribe to this channel. See you in the next video. Much love. Take care.